Hapo awali tulikuwa na challenge ya ku create new administrative units, and we gazetted a number of administrative units, not just in Migori County but across the country. What is left is to be able to operationalize those administrative units. And if you are keen, early this week I was in Parliament engaging the leadership of Parliament on the need for us to get enough resources to allow us to operationalize these administrative units. And we have the commitment from Parliament, and I want to plead with the members of Parliament present here, as well as the senator, to support that process so that we have adequate resources that would allow us to operationalize all these administrative units so that we make it easy for Kenyans to access government services.
Lakini kitu kubwa ambacho tunataka hapa Kuria, kitu kubwa ambacho tunataka hapa Kuria, na najua iko na uwezekano kwa sababu ya NADCO, ni kupata county ya Kuria, ili Kuria ikuwe county na ikuwe na governor na ikuwe na devolved funds ambao zinakuja hapa chini, ili pesa katika hii eneo iongezeke katika devolution.
Tushirikiane wote viongozi wa kaunti hii ili tusukume gurudumu kuhakikisha kwamba Mkuria amepata kibarua, Mkuria amepata kazi hapa na pale, Mkuria amepata unga. Hiyo ndio kazi nzuri tunaweza fanyia hao watu.